Mbona chumvi hamna ndani?
Chumvi imo ndani. Kaa kwanza.
Nimetafuta kote hata hamna.
Ah, kwa nini usione bwana? Njoo kwanza ukae hapa. Maju mwanangu.
Mama.
Vipi? Nakuta siku hizi pilika pilika kwa Fasu sizioni. Vipi?
Yamenikuta makubwa.
Yepi.
We mama we acha tu. Si nimemfumania Fasu.
Ha?
Tena nimemfumania na kitu.
Kitu? Kitu yeye huyo?
Mami sitaki hata kukumbuka.
Kwa hiyo maamuzi yako.
Mami simtaki.
Humtaki kabisa?
Kabisa simtaki.
Usiseme humtaki baadaye tena afu mkarudiana. Maana huo mtihani huu.
Haitokei kabisa, simtaki kabisa kabisa simtaki.
Kwa maana hiyo uchumba umekwisha.
Sitaki hata uchumbani, nitapata mwanaume mwingine atanioa.
Haya.
Kwa ni siku mbili tatu siku za nyuma hapa nilivurugika, yani ngopotea sielewi kabisa.
Ndio maana siku ile ukaniambia, nikakwambia wewe Maju vipi? Ah, wewe mama niache tu. Itakuwa siku ile eh. Maana siku ile ulichanganyikiwa, ulivurugwa.
Ndo siku yenyewe hiyo hiyo.
Ukaniambia ah, wewe mama niache tu.
Ndo siku yenyewe nilitoka kwenye tukio sasa.
Kwa hiyo uchumba ule umekwisha sasa.
Aka staki.
Sasa ishakuwa mitihani.
Ah, mama. Ngoja kwanza mimi nikapike. Bwana chumvi yenyewe natafuta yeye ndani kote.
Wewe katafute tu utaiona tu, mpishi atafuti chumvi. Ishakuwa mtihani. Watu wamependana, wamepeana barua. Mara tena hamtaki, mara wanafumaniana. Kitu yeye huyu jamani, na ndio alikuwa mpenzi wake wa kuongea wote. Ishakuwa mitihani. Haya, kuna jinsi utafanyaje sasa?
Habari yako Maju? Kwani hata salamu pia nao ni ugomvi?
Hivi una moyo gani wewe? Mpaka unikute njiani unisalimie au mimi na gani wewe mpaka nikaipokea salamu yako? Huna haya kabisa. Mara dada, mara habari yako. Mara hivi wewe. Kwa nini kwanza unanichukuliaje mimi? Binti mbaya, mchafu wa nafsi, paka moyo wako. Hivi kumbe ile siku pale kisimani unaponioji masuala kuhusu mwanaume kumteka, kumbe ulikuwa unamtaka Fasu.
Maju, nilishakwambia kitambo sana kwamba makungwi hawafanani. Hilo libisha hilo. Na nadhani mmeona mchezo mzima.
Kweli makungu yafanani. Ndio maana unaniita dada. Una utu we binti. Msichana mdogo lakini una roho mbaya. Hujatulia mapepe. Ila nashukuru umeshinda mama. Nimekuachia Fasu wa kwako. Nilipoishia mimi malizia.
Mwanamke shupavu, jasiri, mpambanaji, hawezi akamwachia mwanamke mwenzie mwanaume ambaye anampenda. Kumbuka nilikwambia tangu awali kwamba makungwi hawafanani, ila ukajitamba sana, ukaongea sana, na kama wewe mwanamke unajiamini, huwezi ukagomana na mwanamke mwenzio, au huwezi ukaniogopa mimi.
Ndio nikawa najiamini sana. Kwa hiyo akili yako inavyokutuma mimi nakuogopa wewe. Kweli makungu hafanani. Siko vibaya, niko vizuri. Sijui ulimshawishi vipi mpaka Fasu akaingia kwako.
Kaa ujiulize. Ukiona adui ameingia katika ngome yako, jiulize wapi umeacha wazi, ili safari hii ambayo utakwenda kupambania penzi lako, hakikisha unakuwa makini.
Hivi hichi kibinti kinajiamini nini? Au mimi nimeacha mlango upi wazi? Kipi sijampa Fasu mpaka akamfuata yeye? Sawa, simtaki kwanza, wala sina ndoto kurudiana naye.
Maju.
Niachie.
Kwani tatizo nini Maju? Maju.
Kwani wewe vipi?
Nisikilize basi, nisikilize. Tatizo nini?
Wewe una kipi mimi cha kukusikiza wewe?
Unajua Maju, sijui nikwambie nini ili unielewe, lakini ukweli kwamba uko moyoni. Naomba unielewe.
Moyo wako unahifadhi watu wangapi?
Mmoja tu Maju, ni wewe tu. Naomba unielewe vizuri, yaani naomba usimame tukae tuzungumze. Naomba unisikilize.
Wewe mbona umekuwa huna haya wewe? Wewe wa ajabu sana. Wa ajabu sana. Yote uliyofanya ni yote haya. Uyatizame. Bado tena kuja unaomba msamaha. Fasu. Nikuvumilie na mangapi Fasu?
Maju.
Nimekuvumilia mbona na mengi, mbona unanifanyia hivi?
Sina jinsi Maju, nakupenda. Mimi nakupenda kabisa. Kitu gani Maju hivyo?
Unaniachia buku. Kila siku unanipa buku wewe. Nachekwa mimi hapa kijijini, natembea na wewe. Unalima matenda, unafanyaje? Na kuvumilia, una shida kibao lakini utazami yote uyajali wewe Fasu. Hivyo ni mtu wa design gani? Unaenda una mahusiano na kitu. Hela guest unayo. Hela kumpa kitu unayo. Mimi mwenyewe tu hapa hamna kitu chochote cha maana ambacho uchoe kunipa wewe. Ona hivi kweli mimi unanipa buku wewe lakini nakuvumilia. Kuna mtu sasa hivi anakubali buku?
Maju usiseme hivyo. Maneno gani sasa?
Fasu, nikuvumilie na la ngapi?
Maneno gani hayo Maju unazungumza?
Sio maneno gani? Mimi ndio umeniona wa bukubuku na mimi ndio umeniona mimi ndio nafaa kuvumilia shida. Mimi la ndo sizitaki.
Nakiri kweli nimekukosea. Naomba unielewe Maju. Ukweli kwamba hakuna chochote kilichokuwa kinajiri kati ya mimi na kitu. Na kitu mimi kifupi hiki masuala ya kule kagalamikia yeye.
Fasu, mwanamke gani ambaye anaweza kalipia guest yeye mwenyewe? Mwanamke gani ambaye anaweza kalipia guest yeye mwenyewe Fasu? Kisa wewe mwanaume nani?
Maju, huo ni ukweli, japokuwa hutaki kunielewa, lakini huo ndio ukweli. Ukweli nakwambia, naomba unielewe Maju. Nielewe. Mwenzio nakupenda na unajua jinsi gani siwezi kuishi bila wewe.
Kwa nini unashindwa kunielewa Maju?
Kosa langu mimi Fasu kukupenda wewe. Ndio maana yote hayo umenifanyia. Na uvumilivu wangu mimi ndo malipo yangu ndo hayo.
Nikueleze nini ili uniamini? Lakini ukweli ndio huo. Najua hata nikikueleza huwezi ukanielewa, lakini naomba unielewe. Naomba unielewe Maju, nakupenda Maju. Sio swala kusudio langu mimi sikuelewa hata sijui nimekumbwa na nini Maju kwa kweli. Naomba unielewe.
Shida zote nazokuvumilia, unanipa buku, nalizika na wewe. Watu wananicheka, natembea na wewe, una chochote. Fasu wewe kwa ndo kunifanyia hivi mimi.
Maju, usiseme hivyo.
Kosa langu mimi lipi sasa?
Naomba unielewe. Sio dhamira yangu, sio dhamira yangu Maju, kile kitu nilichokiona hata mimi mwenyewe sielewi.
Baki usielewe, kamfuate kitu.
Sielewi. Maju, Maju, naomba unielewe Maju, mbona kwa hivyo? Naomba unielewe.
Nikuelewe nini Fasu? Shakuvumilia sana sana. Sikia. Mimi naona hapo mpaka ilipofikia inatosha.
Kwa nini sasa Maju?
Mfuate kitu wako.
Maju, mbona hivyo Maju? Maju. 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 Mimi nakupenda Maju.